Ambayo inafanya vizuri, ina nguvu, Instagram yangu pia ina nguvu, so nitaposti mwenyewe itaenda. Yeah.
Tarehe 11 mwezi wa 6 mwaka 2020 tulifanya interview na Madi Ali.
Yeah.
Alisema kwamba kwenye mziki kuna matabaka kama 7.
Yeah.
Swali langu limeishia hapo, cha kujibu hapo unakijua.
Matabaka mangapi kwenye muziki wa Bongo Flava?
7. Yes, tarehe 11 mwezi wa 6 mwaka huu.
Matabaka katika mziki ni kiukweli yapo. Yapo na so ya kujificha, ni matabaka yapo.
Madi amesema 7, wewe kwako mangapi? Zaidi ya 7 au chini ya 7?
Siwezi nikasema nikakadiria kwa sababu kila mtu ana njia yake ya kufika.
Kadiria.
So Madi amesema kwamba matabaka hapo 7 ya Beyenda nafahamu hayo. Wengine hapo najua zaidi, mimi najua labda machache na vitu kama hivyo. So kwa sababu yule ni kakaangu na mkubwa katika game, anaona vitu vingi, nafikiri neno lake linatosha. Yeah.
Lakini ni kweli yapo, na mnaepuka vipi sasa matabaka? Mzigo uende mjini faster.
Mimi naona muhimu tu sasa hivi kufanya muziki mzuri tu. Fanya kazi kali, fanya kazi, yani fanya kazi. Watu watakusupport, wataona kitu ambacho unacho. Inafika hatua mtu anaona, kwa nini simsupport kwa sababu kazi nzuri, ni mwenyewe anapenda naimba, unajua vitu kama hivyo, so lazima mwenyewe atasupport. Lakini ukiwa unafanya kazi ambazo tia tia maji hivyo hivyo utaona kweli matabaka yapo mengi. Yep.
Kayumba pia kwa mwaka 2020 ni mtu ambaye alitrend sana. Ulitrend pia kwa tagi mbili. Tagi ya kwanza ilikuwa ni BSS.
Yeah.
Watu wengi walikutafuta kupata comment yako kwenye mashindano ya BSS mara baada ya mshindi kusema kwamba hakupewa pesa zake.
Yeah.
Na watu kama sijui waliunganisha zile speech zako au ni aje.
Yeah.
Ni kweli kwamba ulichozungumza na kile ambacho tulikiona mitandaoni ni jinsi ambavyo ndio ulivyo ambavyo ulizungumza.
Waandishi wa habari wana kitu kimoja, anaweza kuandika ile afu katika kichwa cha habari pale wakati ya Kayumba afanya. Unajua kuna vitu fulani, lakini baadhi ya vitu vingine kweli niliongea na ilikuwa ni haki yangu kuongea vitu kama hivyo.
Yeah.
Na pia ilikuwa pia ni lakini pia ilikuwa ni moja kuwasaidia watu ambao watashiriki tena ile BSS ama wasanii ambao watakuja baadaye kushiriki na vitu kama hivyo.
Kama kipi hivi tukumbushe kidogo.
Pia ilikuwa ni moja ushauri katika uongozi wa BSS cha kufanya zaidi imadi isitokee tena lawama lawama kama zilizotokea, unajua. So mimi niliongelea upande wangu, lakini sipendi sana kuvizungumzia hivyo vitu sababu vilishapita.
Okay.
So sipendi kuniuliza tena swali kuhusu hilo.
Yeah, cha mwisho hiki hapa. Unadhani kwa nini uliongelea mwaka huu au wakati ambao kulikuwa na ile trend ambayo ilitokea na haikuwa mwaka jana? Kwa sababu Kayumba sio wa mwaka huu, ni back in years.
Yeah. Niliongea mwaka huu kwa sababu mimi baada ya kutoka kule na baada ya kupitia changamoto nyingi, uongozi wangu wa kwanza nimetoka nini, ikanibidi nitafute ni haso nifikishe mzigo wangu ambapo natakiwa kufika.
Sure.
So nilikuwa katika harakati za kufikisha mzigo wangu natakiwa kufika. Pia hata siku nikija kuongea watu wawe na umakini kitu ambacho nakiongea. Lakini kama hujafanya kitu, ufanye kitu katika mziki, uoneshi kitu, uoneshi ile nguvu ya kutaka upate kufika sehemu fulani, alafu unakuja kuongea jambo nakana huyu naye huyu kaishiwa, unajua vitu kama hivyo.
Yeah.
So nimeongea kwa kipindi cha 2020, naona ni wakati sahihi pia kwa sababu pia kwanza aliyeshinda aliamua kuongea na mimi nikaona bwana kazi yetu muhimu watu wapate kufahamu na vitu kama hivyo.
Yeah.
Yeah.
Tagi ya pili kwa mwaka huu 2020 ambazo zimetrend kwa upande wako ni tagi ya Lina na Irene Uwoya. Hizo ambazo zitokea pia watu bwana Kayumba upande wa Irene au upande wa Lina.
Yeah.
Unaonaje? Walaji wa kazi zenu wanahitaji pia hizo noise za pembeni kuwepo katika mziki wenu kwamba leo mimi natoka na Asina sasa hivi.
Yeah. Mziki una mambo mengi sana. Mziki sio kuimba tu. Mziki una vitu vingi, lakini pia vitu vingine vinatokea kama katika maisha ya kawaida ya binadamu, lakini kitu ukifanya wewe au akifanya mtu ambaye hafahamiki inakuwa so kuna nguvu sana kama mtu ambaye ni famous na anafanya vitu ambavyo vinaonekana.
Yeah. Yeah.
So labda niseme tu mimi ukaribu wangu na kuwa na watu wa kike kabisa sasa hivi niache.
Umeacha kabisa.
Inabidi niache kwa sababu inabidi niache kwa sababu nikiwa na ukaribu na mtu wa kike yoyote nitaambiwa wewe unatoka naye na vitu kama hivyo, lakini kiukweli ni washikaji wanapenda kazi zangu na vitu kama hivyo.
Au umeacha au inabidi uache yani.
Yeah.
Lakini ukaribu wa Lina uleta mafanikio. Tunaona kazi ifika viewers bilioni 1 kwa haraka zaidi.
Ni ukaribu wa kazi
Ulikuwa mzuri zaidi ule.
na kiukweli ni mtu ambaye tunasapotiana sana na tunapendana sana, ni mshikaji sana. Yani Kitokea jambo anaweza kanambia tukafanya hivi tukafanya hivi, na soon mtarajie pia kazi mpya mimi na Lina tutaachia nyingine.
Okay. Ukaribu wa Irene Uwoya pia hakuleta mafanikio kama ambayo ulipata kwenye ukaribu wa Lina.
Mafanikio najua mimi mwenyewe, mengine ya binafsi.
Binafsi.
Lakini imenisaidia. Unajua yule ni msanii mkubwa sana na anapoonyesha kukusupport na kuonyesha anapenda kazi zako, manake anawashawishi watu wengine pia wa kusupport. Kwa hiyo kila kitu kina hasara yake na mafanikio yake pia.
Okay, hujanijibu swali langu kwamba walaji wa kazi zenu ama wasikilizaji wa kazi zenu wanahitaji hizo tagi za mahusiano ambao ni feki ama sasa hizi zinalelewa na mtu fulani ambao ni feki. Walaji wa kazi zenu wanahitaji hizo mambo
Yaani kiukweli Tanzania wanapenda umbea. Huo ndio ukweli.
kweli?
Tanzania wengi wanapenda umbea, yani wanapenda vitu ambavyo vya kuongeleka na vitu kama hivyo. So hata kama usipofanya watakutafutia njia tu hadi ukuongelee. Unajua mtu mwingine msanii wake ni mimi ananipenda. Sasa hata mwingine msanii anazungumza hivi, anazungumza hivi. Mimi msanii wangu nimzungumza hivi, wewe. Yule naniliu namna gani? Unajua vitu kama hivyo.
Yeah.
Kwa hiyo ipo hivyo yani.
Okay. Tuzungumzie pia ukaribu wako na Fela sasa hivi, sababu katika hizo trendi za BSS pale Fela alitajwa sana kwamba yeye Fela ndo alipewa zamana mimi kunishika mkono kwenye hii safari yangu ya muziki mpya, lakini niliambulia tu gari ambayo gari yenyewe ikawa mbovu mbovu, sijui ikawa hivi ikawa vile. Sasa hizi ukaribu wako na
Na kwa kuongezea pia hapo, alipita kwenye posti moja akasema, mwanangu upepo upepo, yani ile kiutu uzima like hey, hey.
Usipite nao.
Na mimi nikamjibu speed kwa pepo kisulisuli.
Ah?
Niseme tu kule nilipita, mkubwa ninamheshimu kama mzazi wangu ambaye amenisupport, amenipiga teke kufika sehemu fulani.
Yeah.
Ni mtu ambaye nitaendelea kumheshimu, but kwenye ukweli tunaongea ukweli. Ukweli hutakiwi kufichwa. Kwa hiyo tunaongea ukweli. Kama mtu itamuuma basi, lakini mimi muhimu nimeongea ukweli na vitu kama hivyo. So siwezi nikawadanganya wananchi kwamba ilikuwa hivi afu haipo hivyo. Wakati mimi bado nahitaji support yao sana wananchi, na wao ndo walitumia nguvu sana katika kunisupport. So mimi niliamua kuongea ukweli na yeye aliamua kuongea ukweli ambao anaujua. So hivyo tulipishana tu hapo kidogo, lakini mimi sina matatizo na mkubwa, sina matatizo na uongozi wangu ambao umetoka nao nyuma. Ni watu ambao nawaheshimu, sina matatizo na BSS.
Yeah.
Ni sehemu ambayo kiukweli imenifanya kwa Kayumba. Kwa nisipoishukuru nitakuwa mchoyo wa fadhila.
Yeah.
Hata leo kesho utaona Kayumba nilimuita kwenye Kiss Club, lakini baadaye atakuja kunizingua kwa sababu unajua, so ipo hivyo.
Yeah. Yeah.
Kwa mimi naheshimu kila sehemu ambapo napita, naheshimu sana, mheshimu sana Madam Rita kwa sababu amenifanya pia nifahamike. So watu niseme waendelee kushiriki katika mashindano ya BSS. Nafikiri mwaka huu watakuwa wamejipanga vizuri na vitu kama hivyo, sababu kuna romance hizi watu hawatotaka tena kutokea kama tuseme kama kampuni haitotaji tena kuharibu njia zake za mafanikio. So ipo hivyo. Yeah.
Husianisha chochote kati yako wewe na mziki wako. Kama ungepewa nafasi ya kubadilisha, ungebadilisha kitu gani?
Yeah. Kama ningekupa nafasi ya kubadilisha katika muziki wangu kitu chochote.
Husianisha chochote chochote kati ya Kayumba na mziki wako kote ulipopita, kila kitu au chochote.
Yeah. Yeah.
Kama ungepewa nafasi ya kubadilisha, ungebadilisha nini?
No.
Swali gumu eh?
Swali gumu na vitu vingi sana vya kubadilisha.
Yeah.
Vingi sana. Sasa hapo nashindwa kuelewa nibadilishe nini.
Chochote ukiwa unahusianisha kati ya Kayumba na mziki wako.
Kwanza niseme tu, niseme kwamba kila kitu ambacho tunachokipitia Mwenyezi Mungu ndo anapanga.
Basi abadilishe kimoja tu basi.
Amenipangia umo katika njia hizo. Pia na vitu vya kubadilisha kibinadamu kwa tamaa, unatamani kuwa hivi, kuwa hivi, kuwa hivi, lakini Mwenyezi Mungu ndo anapanga njia ya kupita. So mimi sina uwezo wa kubadilisha hicho kitu.
Umeshakutana na hizi tagi kwamba wakimention watu ambao wanaimba sana, lakini inaonekana kwamba kipaji walichonacho ama namna wanavyoimba ni tofauti na kitu ambacho wanakipata ama sehemu ambayo waliopo. Wewe wanakutagi huko ndani, umeshakutana na hicho kitu?
Watu wanazungumza sana Kayumba wanaimba sana, lakini kuna nafasi fulani ufiki na vitu kama hivyo. Hawajui kwamba wao ndo wanaweza kunifikisha mimi katika nafasi hiyo. Yaani wao wakiamua ndo wanaweza mimi nikafika sehemu hiyo.
Like how?
Lakini wakiwa wanaongea tu bila kusupport, maanake bado nitaendelea kuambiwa tu Kayumba unaimba lakini ufiki sehemu, kwa sababu wao hawaonyeshi uthubutu wa kunisupport kufika hiyo sehemu.
Hayo ni maneno ya mashabiki au unazungumza hiyo inaenda direct kwa nani?
So mashabiki, media zote kiupande wote.
Huwezi kusema tu Kayumba anaimba sana alafu support inakuwa haimsaidii mtu ambaye anaimba sana na vitu kama hivyo. So muhimu tu ni watu waendelee kutusupport na tuseme tunaachia kazi tofauti tofauti na vitu kama hivyo, waendelee kusupport pia. Dada yangu hapa ni swali zuri, unisupport.
What do you mean don't I do for you?
That's the muuliza.
Tuna kazi mpya Kayumba, production ya Mafia.
Unisupport kwa nguvu. Yeah, amefanya Mafia.
Tutambulishe kazi dakika hizi zilizobaki.
Yo bwana, mimi tuko Juma Kayumba Associate Chus Bino OG kabisa. Bwana tumeachia ngoma mpya inaitwa Tilalila chini ya Benny Q, meneja kabisa yupo hapa. Tumeachia ngoma mpya inaitwa Tilalila, so enjoy good music. Producer amefanya Mafia, ambaye alifanya Wasiwasi, amefanya Mama, nyimbo nyingi tofauti tofauti zangu. So nafikiri utaenjoy good music, pia utaendelea kuisikia hapa Kiss FM, au sio?
Sure.
Napenda sana.
Hey, ah. Kila kigonga muhuri na ambulia sifuri, kumbe mapenzi yameupdateiwa na mianalogi si digitali. Huku navunja meno, wenzangu wanatumia meno, anamwita she na anampa game, kuchiteme kuwa fashion. Akisema yupo single anakudanganya, siku hizi si mioyo tu, hajibanda zinadanganywa.